Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtazamaji na msikilizaji unayesikiliza Promover TV, karibu sana. Tuna darasa la ushuhuda, lakini pia kuna mambo mengi ambayo utajifunza siku ya leo. Niko na mtumishi wa Mungu, lakini anayekukaribisha katika kipindi hiki ama darasa hili la ushuhuda ni mwalimu wa zamu niliyepewa kibali cha kusimama kwenye madhabahu ya Promover TV. Naitwa Eric Eudax. Nyuma ya kamera anayehakikisha sauti pamoja na picha anaitwa Jacqueline Kitua Mbura, ndiye ambaye anasimama kuwakilisha picha pamoja na sauti. Leo tukiwa tunapata ushuhuda huu ama darasa hili ikiwa ni June 2023, yani mwezi wa 6 mwaka 2023, tukiwa Idodomia, Dodoma hapa, na tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Lydia Michael. Unaweza ukamuita majina mengi kutokana na ushuhuda ambao utausikiliza. Unaweza kumuita nabii kwa sababu ana jicho la kuona na Mungu amempa ujumbe nyingi na amemfunulia kwa mambo mengi, lakini kwa utofauti wake amefunuliwa na Mungu kuwasilisha kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo ni mwimbaji, ni nabii, lakini pia ni mwinjilisti, na amekuwa Mungu akimtumia na Mungu amempa mafunuo ama huduma ya uinjilisti kwa ajili ya kwenda katika zile huduma tano. Amepewa huduma ya uinjilisti, na sasa kama amekuwa ni mwinjilisti basi anaweza kufika mataifa yote. Mwinjilisti wa kimataifa huyu ambaye yuko hapa ni mkazi wa Manyara Kibaoni kule Karatu, mkoa wa Arusha. Leo tuko naye hapa Idodomia ambapo tumepata wasaa na neema kubwa baada ya mambo mengi ya kiinjili na kihuduma, tukaona si mbaya tuweze kupata ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu niko salama.
Amen. Ungeongeza sauti kidogo ili tukupate sasa.
Namshukuru Mungu niko salama.
Amen, amen. Kabla tujaanza, tamka neno la baraka katika utiishi wa Mungu na uwepo wa Mungu katika haya tunaenda kuyazungumza.
Haleluya. Basi ningependa msikilizaji unayenitizama tuingie kwenye maombi kidogo ili tufungue kipindi chetu hiki kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu ninaalika mbingu zako, wema wako na utukufu wako. Naalika na majeshi yako, malaika wale wa kunihudumu. Ninaomba na kibali chako cha kimbingu na yale maneno ambayo unayataka niyaongee. Baba, unipe Roho wako Mtakatifu akakae pamoja nasi. Iwe ni sisi ni wao watakaotusaidia kuongea. Roho Mtakatifu pamoja na majeshi ya mbinguni wakae pamoja nasi. Si kwa akili zangu wala si kwa maneno yangu. Ninatamani kila atakayesikia ushuhuda huu Mungu ukambadilishe sawasawa na jinsi upendavyo wewe na kwa jinsi ulivyonituma, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ninafunika mahali hapa, ninapaficha kwa damu ya damu Yesu. Ninafunika kila kitu na kila mazungumzo katika jina la Yesu. Asipenyeze yote aliye kinyume nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tupatie majina yako, pengine nimeyakosea ama nimeyatamka sahihi.
Uko sahihi kabisa. Mimi naitwa Lydia Michael. Ninatambulika kwa jina la mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini pia Mungu alinikirimia jina jingine ambalo alipenda yeye kuniita la kuwa nabii wake. Na pia ni mwinjilisti kwa kipawa nilicho nacho. Yaani zaidi ni mwinjilisti, mimi ni mwinjilisti. Na pia Mungu amenikirimia kuwa mwombaji pia, ni mwimbaji kanisa, mwana maombi, na pia ni praising team ndiko Mungu alikonipatia.
Mwana maombi. Amen, amen, amen. Safari yako ya Arusha mpaka hapa ni kwa ajili ya huduma, lakini ni kwa ajili pia ya kutueleza kile ambacho Mungu amekwambia.
Yeah. Ndio.
Karibu sana. Sasa tuko na nafasi ya kukusikiliza.
Asante ndugu mtangazaji wa Promover. Kwa kweli nafurahi sana na namshukuru Mungu kwa sababu safari yangu kwa kweli imefika salama na niko hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda huu ambao ulinikosti kwa zaidi ya miaka kama niseme 4. Toka mwaka 2018 toka Mungu amenipa ujumbe huu ambao ulinipa wakati mgumu sana.
Miaka minne.
Kama mnavyofahamu, tunapopewa ushuhuda, yani ujumbe wa Mungu, kwanza una maandalizi. Nilikuwa nikiandaliwa chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana, Nabii Yohana ambaye kwa Arusha. Nilikuwa pale nikifundishwa. Baada ya kupewa ujumbe, nilikaa chini kwanza. Na pia nilikuwa natengenezwa. Kama mnavyofahamu kwamba hakuna mtumishi ambaye anaweza kuwa mtumishi bila kupita kwenye kufinyangwa kwanza. Kwa hiyo Mungu alinipitisha kwenye mafundisho kwanza. Alikuwa ananifundisha mwenyewe na alikuwa anatumia watumishi wa Mungu, na pia nilikuwa napitia changamoto nyingi sana. Niseme mpaka kuna wakati ilikosti maisha yangu ili tu niweze kufikisha ujumbe huu.
Kivipi ilikosti maisha yako?
Ilinikosti maisha kwa sababu baada ya kupewa ule ujumbe, mimi unajua ukiwa mchanga kiroho, wakati unapewa ule ujumbe unaweza kupeleka kwa babako wa kiroho, sometimes unaweza kumueleza mtu. Kwa hiyo ulinikosti kwa sababu ilifikia mahali sasa wale wakaanza kunigeuka, yani kwa sababu waliona sasa nimepata neema kubwa sana kuweza kuongea na Mungu. Inawezekanaje? Wengine wakaanza kunipiga vita kanisani. Nilikuwa sipewi hata kuimba. Nikitaka hichi siwezi. Yaani ilinichukua muda mrefu sana mpaka kuja kueleweka. Na ilinikosti maisha kwa sababu kuna wakati ilifika sasa nianze kumlilia Mungu tu. Kwa sababu nilikuwa nimefikia mahali maagent wa kuzimu walikuwa wananitafuta kanisani. Nakumbuka kuna agent wa kuzimu mmoja alitumwa kwa ajili yangu. Akaja akachukua daftari langu ambalo niliandika nyimbo ambazo Mungu alikuwa ananipa natunga. Nilikuwa naziandika. Akachukua kalamu na daftari. Lakini kwa sababu mimi nilijaliwa unabii na macho, nilimuona. Nikambamba, yani ile kumkaba na kumwambia kwani unafanya hivi. Na mimi sikuwepo wakati anachukua. Lakini nilifika nikaenda direct kwake nikamwambia kwani umefanya hivi? Akasema nimetumwa kutoka kuzimu nifanye hivi ili nikuzuie usifanye hayo unayafanya kwa sababu utajua karibu kazi zetu. Kwa hiyo nimetumwa nikuue. Na kuongea naye ilikuwa ilinikosti kwa sababu siku ya pili nilipata kama ajali kubwa sana.
Ajali ya pikipiki, baiskeli.
Hapana, niliamka kutoka asubuhi nyumbani kwangu nikaenda bombani kuchota maji. Nilipofika bombani kuta kama kimfuko hivi kina kama sabuni ya unga. Lakini I didn't think kwamba, sikufikiri kwamba ni kitu cha hatari. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua ule mfuko niliteleza, nikapigiza. Nilianguka nikawa nataka kuparalyze hapo hapo. Lakini kwa sababu nina neema ya Mungu, niliita jina la Yesu. Nikang'ang'ana ile hali ya kutaka kupoteza ufahamu na kutaka kuparalyze pale pale ikawa haina nguvu sana. Alafu nikachukua hatua ya kunyanyuka pale kwa kujichechemeza. Kanisani sio mbali na nyumbani, nikakimbilia kanisani. Kwa hiyo nikaenda kujisalimisha pale kwa watumishi, wakaniombea, ile hali ikawa imeniachia. Na lakini kweli yule dada pia alikiri, akaja kuniambia kwa alifanya vile ili kwa sababu alitumwa.
Ile mnakutana mara ya kwanza ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho.
Alikuwa pale kanisani. Mwilini kabisa live.
Mwilini alikufuata kwamba ameiba daftari, kwamba nimekuja nimetumwa kukuua.
Mwilini kabisa hivi kama hivi ninavyokutana na waumini kanisani, lakini mimi nilimjua sababu mimi sina macho naona ni nani. Kwa hiyo alinieleza baadaye, akanieleza hata pale akasema ni kuzimu, na akanitajia kwanza kipindi kirefu nilikuwa nikifuatwa kila saa 11 asubuhi karibia kukucha.
Hakukutajia ni wakina nani ambao walipanga.
Ikifika Jumapili kabla sijaenda kanisani, saa 11 anakuja majitu katika ulimwengu wa roho. Sasa nikiwa nimelala, wanakuja wengine wananikaba au wanakuja kwa njia ya mapenzi, kutaka kunifanya mapenzi na mimi, lakini nakuwa na sababu na nguvu ya Mungu wananishindwa. Na mimi nikishamka pale nawapigia fire. Kisha sambaratisha, wanakosa nguvu, wanasema akaniambia umeua watu wetu wengi sana kwa sababu ya una nguvu ambayo sisi hatuwezi yani una nguvu kubwa. Kwa hiyo mimi nilitumwa kuja kukuzuia, lakini pia una nguvu sana. Akasema niliambiwa nikuangalie kwa jicho la tofauti. Siku nilikuwa naimba kanisani, kuacha yeye kuchukua daftari, nilikuwa naimba kanisani. Nilipokuwa naimba alikuwa ni kazi ya macho. Hiyo ni siri, baadaye alinitobolea kwamba alitumwa kuja kunizuia, alinitizama kwa jicho la tofauti. Akasema niliambiwa kutoka kuzimu, alikuwa anapigiana simu, sijui simu zao wanapiganaje. Anasema wananiambia nikutizama kwa jicho ambalo sio la kawaida, kwa sababu ni mtu hatari sana.
Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo nilipitia baada ya kupewa ujumbe na Mungu. Changamoto nyingine niliyopitia baada ya kupewa ujumbe wa Mungu ni pamoja na watumishi wa Mungu ambao walikuwa pale kanisani. Siwezi kuwataja majina, ila namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni njia yangu ya kuinuliwa. Ukiona mtu ameinuka mbele yako pia ni daraja lako la kuvuka. Waliinuka wakawa wananipiga vita. Wengine mpaka walikuwa wananiombea kwa siri kwa sababu ya neema niliyokuwa nayo. Ile neema ilikuwa inatisha. Ijapokuwa walikuwa hawajui siri ni nini, kwa nini niko vile, kwa nini najiamini kupitiliza. Nilikuwa najiamini sana. Baada ya Mungu kunipa ule ujumbe, ulinifanya nibadilike kwa sababu nilikuwa sirini, Mungu alikuwa akinifunulia siri nyingi sana. Siri za ulimwengu wa roho, yani jinsi nitakavyokaa, jinsi nitakavyoishi, niombeje. Yani Mungu alikuwa ananifunulia. Nilikuwa naandika na daftari hili. Samahani, nitakuonyesha ile daftari kwa mfano. Na madaftari mengi, sio hili tu. Hili daftari kuanzia hapa, hii tarehe ambayo ndo alinitokea Mungu.
Ni tarehe
Ni siku ambayo tulipakwa mafuta ya kibali. Huyu mtumishi alikuwa anatufundisha. Alipokuwa anatufundisha somo la kibali. Alipokuwa anatufundisha somo la kibali, mimi nilikuwa nafuatilia. Yaani nilikuwa makini niseme. Ni mtu ambaye nilikuwa nazingatia mambo na nikamaanisha kutoka rohoni. Jambo lolote ili litokee ni kumaanisha. Kwa hiyo yule mtumishi alipokuwa akinifundisha somo la akifundisha kanisani somo la kibali, mimi nilikuwa kati ya watu ambao walioelewa alafu wakaamini kwamba sasa nina kibali. Na baada ya pale akatufundisha uumbaji. Kwa akatufundisha jinsi ya kuumba kile kibali, kwamba tukiomba maombi kwamba hata kama una kibali. Maana mimi nilikuwa na roho ya kukataliwa kabla ya hapo. Nilikuwa ni mtu wa kukataliwa na watu, nilikuwa sieleweki, nilikuwa niseme hata kama nilikuwa nusu nimechanganyikiwa vile, kwa sababu nilikuwa na mapepo. Nilifika pale nilikuwa na mapepo. Kwa hiyo yule mtumishi akawa ananifungua kwa hatua kwa hatua. Tulipofika kwenye somo la kibali, mtumishi wa Mungu alitufundisha na kisha tukaomba. Lakini usiku wa siku hiyo sasa, baada ya kufundishwa somo la kibali, hiyo siku ya tarehe 16 mwezi wa 9 2018, nilikuwa kwenye maombi usiku. Nilipokuwa kwenye maombi usiku nikiomba kuhusu hilo somo la kibali, nikawa namsihi Mungu sasa, kwa sababu mtumishi alinifundisha, nikasema Mungu, naomba lile neno alilofundisha mtumishi wa Mungu kwamba mtu huwa anaweza kuwa na kibali ambacho hakuwa nacho, basi na mimi naomba niwe na kibali. Nikawa namsihi Mungu. Na kisha nilikuwa na kawaida naombea watu, naombea kanisa, naombea Tanzania. Basi nilipomaliza kuomba nikawa nimepumzika kidogo, kama nimejiegesha ili nishtuke tena niweze, kwa sababu nilikuwa nasoma Biblia baada ya maombi, nilikuwa nasoma Biblia na tafakari. Afu kisha nikashika daftari na kalamu nikaweka hapa, afu nikajiegesha kama nimepitiwa na usingizi. Ndio nikahamishwa, mbingu zikafunguka. Nikapelekwa, sielewi ni wapi, lakini nilikuwa naona kama mbingu zimefunguka, alafu naonyeshwa vitu ambavyo sio hiyo, yani si kawaida, niliona ni tofauti kwangu. Kwa hiyo nikasikia sauti ya mtu akiniambia, mwanangu, yasikia haya nitakayekuambia. Nimekupa kibali cha kwenda kuhubiri injili yangu, ukawaambie watu wangu habari hizi. Akaniambia, mimi ninarudi duniani kulichukua kanisa langu. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ndiye Yesu ninayekutuma. Lakini ni sauti ndio nilikuwa naongea nayo. Yule mtu alikuwa amekaa kwa upande wangu kama wa kulia hivi, lakini nilikuwa yani kama amejikingiliza. Hakujionyesha live kwangu, lakini sauti yake ilikuwa na mshindo mkubwa. Akaniambia, ninakutuma ukawaambie watu wangu mimi ninarudi upesi, lakini ninasikitika sana. Na hichi ndio kilichokuwa kinanifanya mimi nilie sana siku zote na mpaka sasa naliaga. Akaniambia, inanisikitisha sana kuona kwamba nitarudi duniani kuja kulichukua kanisa langu, lakini watu wangu wako bize.
Hawanitafuti mimi. Wengi hawaendi makanisani, wako bize na biashara na shughuli zao. Akaniambia niangalie mimi, nikamwangalia. Sasa kule kuangalia alikuwa anamaanisha niangalie kile ambacho ananionyesha. Akaniambia tizama, ilikuwa kama ukuta kama hivi. Nikatizama, nikaona kama television zenye kama CD, yani mzunguko wa CD ile mduara ule. CD zinakuwa na mduara mara mbili, kuna ule mduara wa katikati afu kuna ile sehemu ya tobo. Sasa nikaona ile sehemu ambaye ya tobo imekaa hivyo hivyo, lakini huku kwenye huu mduara ambako wanaikaga kama mtu akitoa picha anateza cover kwenye CD hivi, ndio nikaona kwenye ule mduara ilikuwa kama dunia. Afu nikaona yani watu binadamu wanatembea, kila mtu yuko busy kivyake, wanakwenda hivi, wako hivi, wanaenda, kila mtu anaenda kivyake, yani wako busy. Akaniambia tizama. Kisha nikaangalia kuanzia huku, nikahesabu zile CDs kwa kama 7, ikimaanisha kwamba mabara 7 ya dunia, watu wa dunia nzima wako busy. Akaniambia tizama jinsi walivyo busy, hivi ndivyo nitakavyowakuta mwanangu. Nilisikitika, yani niliumia sana kwa kuona ile picha, kwa sababu nilikuwa naona movement ya watu alafu hawana habari kabisa, yani hakuna anayeingia kanisani, kila mtu yuko busy na shughuli zake. Kisha akaniambia angalia tena huku, nikaangalia, akanionyesha juu. Kuangalia juu, yani mbinguni, nikaona malaika wanapanda na kushuka. Wale malaika walivyokuwa wanapanda na kushuka, akaniambia tizama vizuri. Nikaangalia vizuri, nikamwona mdada ambaye amevaa kama suti vile, yani mavazi ya kama suti, lakini ya rangi ya kama kijivu, kijivu kama kilemba nilichofunga kichwani, lakini inaelekea kama kijivu kwenda kama kaki. Nikamtizama, sikumtambua. Akaniambia unavyoangalia hivyo malaika wanavyopanda na kushuka, hivi ndivyo alivyokuwa akinipendeza huyu mwimbaji. Alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji mkubwa sana ndani ya Tanzania ambaye ana jina. Akaniambia ninasikitika sana kumtizama huyu mwimbaji ambaye alikuwa akinipendeza mimi. Alipokuwa akiniimbia, hivi ndivyo malaika walivyokuwa wanapanda na kushuka kutoka mbinguni, alivyokuwa akinifurahisha. Hawa ndo malaika walikuwa wanapanda mbinguni na kushuka. Lakini sasa hivi mwimbaji huyu amebadilika, anaangalia pesa, magari, majumba, na nyimbo zake kabadilisha kutoka kule nyimbo za mwanzo alizokuwa ananifurahisha za kuwasababisha watu waokoke, wakatafuta hata makanisa, wakatafuta yani zile nyimbo kutaka kumjua Mungu zaidi kwa sababu kupitia yeye, zimeondoka. Amebadilisha nyimbo na kuzifanya za kutafuta kusutana, kule kumlalamika, afu kuna ule usemi wa kumsuta adui kwamba nimekushinda, labda huniwezi tena, vitu kama hivyo si vya dunia. Kwa hivyo Mungu aliniambia hataki. Anataka nyimbo za kuwasababisha watu waokoke, kuambia okokeni, Yesu anarudi, kuambia badilikeni, kuambia ingia kanisa, yani kule kuhamasisha au kuambia Yesu ni mzuri, Yesu anawapenda, anarudi tena. Kwa ndivyo anavyotaka Yesu akaniambia. Akaniambia hivyo ninakutuma ukaimbe kama anavyoimba huyu mtumishi wa Mungu ambaye nilimchagua mimi, na ufikishe ujumbe huu kwa waimbaji wote wa dunia nzima kupitia uimbaji wako. Usiwafiche kwamba sipendezwi, kawaambie waache ubize. Mimi ninarudi upesi kulichukua kanisa langu. Hakuna muda wa kupoteza tena. Hakuna muda wa kupoteza tena. Tena kanikazania akasema hakuna muda wa kupoteza tena. Tuna muda wa kuvuna roho za watu kuingiza mbinguni, kuhakikisha kila mmoja awe mwinjilisti, awe mtendakazi, awe labda mchungaji, akavune roho za watu, wakashuhudie habari za Yesu, waniseme mimi, wanishuhudie mimi, ili wapate kunijua mimi, wapate kuokoka.
ili nitakaporudi niwakute watakatifu wengi. Na akasema hapendezwi kabisa hata mtu akifa afe katika dhambi. Akaniambia hafurahishwi na manabii wale wanaohubiri Injili alafu kisha wakavuna roho, wakaacha kuvuna roho za watu, wakavuna pesa. Yani they are asking for money, wanauliza pesa zaidi bila kujali kwamba wale watu wana shida, wanahitaji msaada. Wengine mpaka wamepoteza maisha kwa kukosa msaada kwa sababu wanaangalia pesa. Akaniambia waambie kwa kuimba, kwa sababu najua hata nikikutuma kwa unabii utapigwa, yani kuna ile kushindana. Sasa nabii atatuhubiriaje sisi? Na sisi ni manabii, unaweza ukapigwa kufanya hivi. Lakini akaniambia kwa waambie kwa kupitia uimbaji kwamba ninataka wabadilike, wabadilishe Injili, Injili itoke kwenye kutafuta pesa makanisani na kurudi kwenye kunihubiri mimi na kuwasaidia watu wangu ili wanijue, wageuze mioyo yao. Kwa sababu imefikia mahali sasa watu wanakimbia makanisa kwa sababu ya kuogopa kuchajiwa pesa, zile charges. Yaani kuna makanisa ambayo yameweka charges kwamba ukimwona milioni 1, mwingine 500,000, mwingine 200,000, mwingine 50,000. Hataki hizo charges. Anataka mtu afike jinsi alivyo yeye, kama ana sadaka atoe kwa ridhaa, si kwa kupangiwa. Maana Yesu yeye anadai yeye hajaja kufanya biashara. Jambo hili limekuwa ni zito sana. Na jambo lingine aliloniasa, alinituma kwa wachungaji, wainjilisti na manabii, tukichanganya manabii, mitume, karama zote, kwamba kila moja, hata na muumini, kwamba kila moja anihubiri mimi, amtafute ndugu yake alipo, jamaa, jamii iliyomzunguka, aseme habari za Yesu kwamba anarudi kulichukua kanisa lake, ili watu wakimbilie makanisani, watubu dhambi zao, wajiweke tayari kwa ujio wake. Tena akasema, nenda kawaambie wachungaji makanisani, nina waumini wengi sana makanisani, lakini hawapewi nafasi. Waende wakahubiri Injili watu wangu, wapewe ile nafasi kwamba unakuta kanisani kunakuwa na vijana wengi na kunakuwa na wasichana wengi, wamama wengi, lakini hawapewi ile nafasi kuambia kwamba jamani, tunataka tuandae wainjilisti waje hapa mbele, waulize hata ridhaa wale watu. Inawezekana watu wanapenda kumtumikia Mungu, lakini wapewe ile ridhaa kwamba sasa nawatengeneza hao watu kwa ajili ya jeshi la kwenda kuhubiri Injili mitaani. Kwa hiyo Yesu akaniambia watengeneze jeshi la kwenda kuhubiri Injili. Akanipa mfano wa mtumishi mmoja aliyempendeza sana, Moses Kolola. Akasema Moses Kolola alivuna wachungaji wengi sana, aliwatengeneza wainjilisti wengi sana, alitengeneza vijana wengi waliokwenda kuhubiri Injili, na hakuogopa kusema kwamba Yesu anarudi. Mpaka anakufa alipiga kelele kwamba alitamani kila mmoja awe mwinjilisti, awe mchungaji, awe mtendakazi katika shamba la Bwana, akavune roho za watu azilete kwa Bwana, kwa sababu alitamani kila mmoja ione mbingu. Na hata mpaka anakufa aliwaombea watu waokoke. Hivyo ndivyo alivyonituma Yesu. Akasema anatamani kila moja katika nafasi yake aitumie nafasi yake kama vile ni ya thamani, hata ipata tena. Yaani kama hii nafasi nimepewa ya kuitumia, niitumie vizuri, ili siku moja nitakapokuja kuulizwa hesabu yangu iwe njema. Maana natamani kuwa na watumishi ambao wanafanya kazi isiyokuwa na hesabu njema. Yesu anatamani kila mmoja anapohubiri Injili, anapopewa nafasi ya kuwa mwinjilisti, kuwa mwimbaji, kuwa nabii, kuwa mchungaji, kuwa mwalimu, zile karama tano na za uimbaji juu na uombaji, itumie vizuri.
Mwalimu.
Tena kaniambia, natamani sana waimbaji wa Injili wahamasishe watu wangu watumike zaidi, kwa sababu unajua uimbaji una kivutio. Akasema kwa sababu wao wamekuwa ni kama sababu ya watu kupenda wokovu, yani kupenda neno la Mungu, sababu ya ile sauti Yaani ile sauti unajua, kama kwa mfano kuna waimbaji Tanzania, sitawataja majina, wamekuwa sababu ya watu wengi kuwatafuta. Ukimsikia mwimbaji anapita yule mwenye jina, watu wanatamani wamuone. Sasa anasema watumie ile nafasi, ile kuonwa isiyo kuonwa kwa sababu ya kumtamani tu kumtizama, hapana. Iwe ni sababu ya kuwaambia wale watu sasa, jamani, waokoke, yani wahamasishe waokoke, kwa sababu si wanawapenda. Watumie ile nafasi waokoke, waongoze sala ya toba hata katika kuimba. Yaani mimi nikipewa nafasi ya kuimba kwenye stage, si niko stage, nitumie ile nafasi vizuri na kuwahamasisha wale watu wampende Yesu.
Amen.
Kwamba wawaambie kwamba Yesu anarudi. Sio kwamba kwa sababu ya kushabikiwa na kutengeneza majina yao, hapana. Yesu hataki kutengeneza majina. Yaani kutengeneza majina hapa duniani hayatusaidii. Ndivyo alivyoniambia. Nitatengeneza jina langu hapa duniani lakini litaishia hapa. Sifa na utukufu nitakaopata ni wa hapa duniani. Akasema watu wengi wanatafuta utukufu wa kwao wenyewe, hawautafuti utukufu wangu. Mimi Mungu nataka nitukuzwe, nipewe utukufu wangu. Watu wengi wamekuwa wakitumia utukufu wa Mungu, wameshika kiti cha enzi cha Mungu, wamefanya ndio cha kwao. Tena kanipa mfano, nitaongea kitu kizito sana. Mwaka 2020 wakati wa corona, Bwana aliendelea kunisemesha sana, akiendelea kunifundisha na kunielekeza. Aliniambia kitu kizito sana kuhusu Tanzania. Ilinifanya nilie sana. Nilikesha wakati ule wa corona. Nilikesha siku 3 peke yangu kanisani. Siku ya 4 nilikesha siku 3. Siku ya 4 alikuja mama mmoja kwa Mungu alimtuma. Akaniambia nimekuja nikutie moyo. Yaani nilikuwa nakesha peke yangu nalia, namlilia Mungu kwa sababu aliniambia unavyoona hivi hii corona, kama laiti watu wangelikaa kanisani wakaniomba mimi, ninaiponya Tanzania. Lakini angalia kanisa, nikatizama kanisa, nilikuwa peke yangu. Ilikuwa usiku wa manane, nilikuwa peke yangu, mvua inanyesha usiku wa manane. Nilikuwa na watoto wangu wawili, kama ulivyoona watoto wangu wawili ndio hao nilikuwa nao. Usiku nilikuwa peke yangu, mvua inanyesha kubwa sana na radi kali. Lakini Mungu alikuwa anasema nami, akaniambia, tazama watu wamekimbia kanisa. Ukienda kila kanisa kuna watu. Badala sasa huu muda ambao wanapita katika haya, badala ya kunitafuta mimi, maana mimi nataka wanitafute, lakini hawanitafuti, hawapo, uko peke yako. Nililia sana, nikamsihi sana Mungu. Akaniambia sasa nakutumia wewe, simama uiombee nchi yako, na nakutuma uende kwa rais wako Magufuli. Wakati ule Magufuli alikuwepo. Ai, nilikosti, nililia sana, siwafichi, nililia sana kwa sababu ilikuwa ni ngumu. Nitamwonaje rais mimi? Nitawezaje kumsogelea rais? Napitia wapi? Njia ipi? Niende nikamwambie rais? Akaniambia kamwambie rais aliitisha maombi ya toba ya siku 3. Lakini Mungu akasema aongeze siku 3 tena, hizo 3 hazitoshi. Asa kwa sababu nilipewa ule ujumbe ulinitia uzito sana, nililia sana, nikamwambia Mungu, rais ni mtu mkubwa sana, kumwendea mimi sielewi inapita wapi, nisaidie. Lakini nikamwambia Mungu, nikamsihi sana Mungu kwamba anisikilize mimi, aiponye Tanzania kwa yale maombi yangu nayafanya, na aniangalie kwa kuwa nilijiweka peke yangu pale na nilituma nitii na kujitesa. Ilikuwa baridi kali usiku wa manane nakumbuka. Basi kweli nilimuona Mungu akianza kuiponya Tanzania, kisha akanipa maelekezo, akaniambia Jumapili watu wameagizwa wapeleke maombi na sadaka za kuweka maombi kanisani, yani mtumishi aliagiza. Lakini akaniambia imani niliyokupa wewe na ujasiri niliokupa unatosha kabisa, na nimesikia maombi yako. Kwa kuwa umekesha peke yako na umeomba, ninaiponya Tanzania. Lakini nakuomba nenda ukachukua ile maombi ambayo kuna maombi nilikuwa nimeandaa na tulikuwa tumeshatoa kabla sijakesha. Akaniambia kachukua ile maombi yaondoe, usiweke maombi. Nenda kanitolee shukrani.
Kwa sababu nilishatoa, nikamwagiza mtendakazi akanichukulia yale maombi. Lakini kwa sababu ya kutokunielewa mimi, unajua mtu sio rahisi kuelewa unachoelekezwa, Kwa sababu ilikuwa ni siri yangu. Akakataa kuniletea, lakini mimi nikaandika maombi ya shukrani. Nikaandika shukrani alafu nikaambatanisha na sadaka ya shukrani. Kisha ile Jumapili nikaomba nafasi ya kutoa shukrani kwa Mungu. Basi sikuogopa, nikasema namshukuru Mungu kwa sababu anaiponya Tanzania. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu, maana Mungu akaniambia kanishuhudie mbele za watu wanijue mimi. Basi nikamshukuru Mungu. Kitendo hicho kiliwashangaza watu kwa sababu nilikuwa vice versa, yani nilikuwa kinyume na wao. Wao wanamuomba Mungu corona ishe, lakini mimi namshukuru Mungu,
Corona imeisha.
corona imeisha.
Imeisha.
Kitendo hicho kilinifanya nitengwe na kanisa.
Na kanisa
Watumishi wale walinitenga. Walikasirika sana. Nikatumiwa mpaka na wachungaji wakanikalisha kikao. Wewe ni nani? Wewe ni nani useme hivi? Umewezaje kusema hivi, kutoa shukrani?
pale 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 kanisani ulipokuwa, kwa sababu umemshukuru Mungu.
Kanisani pale pale. Kwa sababu nimemshukuru Mungu kuiponya Tanzania. Walinishangaa kwa sababu na imani ya kiasi gani? Si hawanielewi? Kwa sababu mimi Mungu hakuwa ameniruhusu kuwa wazi kwa watu. Haya mambo
Lakini wakati unafunga ulikuwa mwenyewe na kanisa, viongozi walikuwa hawajui kama ulikuwa unafunga kwa ajili ya kuomba au kuwaambia maombi gani ulikuwa unaomba.
wanajua. Wanajua.
Kwa hiyo ulivyoenda kushukuru wakakushangaa kwa imani yako.
Walichokuwa nataka wao ni kwamba nisiseme.
Lakini Mungu anasema useme.
Mungu ananiambia mimi niseme. Wao hawakutaka niseme. Kwamba kwa upande wao waliona kama mimi nimeingilia nafasi zao. Lakini kumbe pale kuna nafasi ya kumshukuru Mungu kawaida kanisani, na kuna nafasi ya kumshuhudia Mungu, si ndio akitenda jambo. Lakini mimi na imani yangu nikawa nimesimama kwa vile Mungu alivyonitiisha kwamba niitii ile sauti yake. Kwa hiyo nilivyotoa shukrani wakakasirika. Ilinikosti sana kwa sababu siku hiyo nilikuwa na mambo yangu mengine ambayo nilikuwa namshukuru Mungu. Kawaida huwa kila tarehe 5 ya mwezi wa 7 kila mwaka na tabia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya. Nishaiguaga sana, Mungu akaniponya. Nishaipita kwenye mapito fulani ya kuugua. Niliugua tumbo, nikafanywaga operation, nikakaa muda mrefu kwenye kuumwa. Kwa hiyo nikae nimeweka ile tarehe 5 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka kwa sababu ndo tarehe ambayo nilitoka hospitali. Nikaifanya kama siku maalum ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ikawa imegongana na hiyo tarehe. Kuna mimi nikawa nimeweka na hilo la Mungu. Kwa hiyo hiyo tarehe sasa nikawa nimemshukuru Mungu kwa kuwatuza waimbaji praise, nikawa nimewapa zawadi sehemu yangu kwa hii upande wa shukrani yangu ya binafsi, nikawa nimewaahidi kuwashonea sare na nilitoa ile hela. Lakini ile sare ilikataliwa. Mpaka leo naongea, zile nguo niliziachaga kwa fundi kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya kusema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu ameiponya Tanzania, na natoa shukrani yangu pia kwa ajili ya hili la kwangu binafsi, nikawa nimeliongelea pia. Lakini kwa sababu nimeambatana na hili la kutaja swala la corona na kumshukuru Mungu, nikawa nimewekwa benchi. Ilinikosti kwa kipindi kirefu kidogo, lakini baadaye nikasikia sauti ya Mungu inaniambia usiogope. Usiogope kwa sababu mimi niko pamoja nawe, sijakuacha.
Ilichukua muda gani kuisikia sauti ya Mungu ikikwambia usiogope wakati umetengwa?
Siku zote nilivyokuwa napita alikuwa ananisemesha.
Katika kipindi ulichotengwa, Mungu alikwambia sababu gani?
Nilichokuwa nimetengwa, Mungu alikuwa ananisemesha. Mungu alinifundisha. Alinifundisha hivi, wakati Yesu ananiambia kwamba nenda kawaambie, mmoja ya watu walikuwa wananiambia niende nikawaambie ni pamoja na wale niliokuwa nao, kwamba zile ambazo zile element na zile tabia ambazo yeye alikuwa hazitaki zimo ndani ya kanisa langu pia. Leo naeleza wazi kwa sababu amenipa kibali cha kuongea haya. Maana kwa kipindi kile ilikuwa na ficha kwanza kwa sababu sikupewa kibali, nilikuwa natengenezwa. Na aliniambia nifiche kwanza kwa sababu yani niseme chochote kama hivi Ili niwe nitakaposema niwe nimeshatoka kwenye mikono yao, ameshaniondoa kwenye mikono yao, niwe ameshanipeleka sehemu nyingine. Yaani niwe nimeshaiva. Kwa sababu kulikuwa na mafundisho bado alikuwa anataka nifundishwe pale. Kuna sehemu ambayo yeye alitaka niivishwe kwanza pale. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kusema. Kwa hiyo baadaye nilipopita kwenye mapito yale, nilikuwa naimba, nilikuwa naomba pia na nafasi ya kuimba. Nilikuwa napewa tu kwa shida shida. Ilichukua muda mrefu. Nataka nikwambie mtumishi, hii ni kitu ambacho kilinikuta kwa sababu ya Bwana. Na leo naeleza kwa sababu Bwana ameniruhusu niseme. Kweli walifunga kwa siri, wakaniombea kifo. Haya ni mambo ambayo Mungu alikuja kafunua mwaka huu. Na ndio maana naeleza. Alikuja kunifunulia akasema sasa ni wakati wa kueleza. Kwamba walifunga wakaniombea vibaya. Nilikonda. Niliisha. Nilikuwa nakufa silent. Sikia mtu anakufa silent. Yaani unaisha hujaugua, huumwi, unabadilika tu unakuwa mweusi. Hii sio sura yangu. Mimi nilikuwa mweupe sana. Nikawa naisha taratibu, taratibu. Yale maombi yao mimi sikujua wala sikuelewa, ila nilikuwa naona hawanifurahii. Nilitengwa kwenye uongozi, nilikuwa sipewi. Yaani nilipata kila nilichotafuta kwa gharama, yaani nilichukua miaka. Kuna kipindi Mungu akaniambia nisitoke kanisani, nisitoke madhabahuni niombe. Nasikia sauti kabisa, nikienda kulala nyumbani narudishwa, usitoke. Nilikaa siku 80 kanisani, madhabahuni nalia kila siku nikiombea kanisani, na Mungu ananiambia niombee wale watu. Alafu nikae madhabahuni nikilinda yale madhabahu, nilifanywa kama mlinzi wa madhabahu. Nalia kila siku, naombea madhabahu kila siku, najituma kulingana na Mungu ananielekeza. Na ananifunulia siri nyingi sana pale madhabahuni. Watu wakiharibu, wakifanya uzinzi, wakifanya hichi, ananiambia niombe, niombe rehema. Na waombea kila siku mpaka siku 80. Nafikiri kama sikosei na zaidi. Sasa akaja mtumishi huyo huyo akasemeshwa na Mungu kutoka Dar es Salaam, akiwa ameenda kule kufungua huduma nyingine. Mungu akamwambia, nenda, kuna mtumishi wangu, hujaacha mtu madhabahuni, yuko mtoto wangu mmoja tu madhabahuni. Wakati huo mimi naomba hivyo, huku namlilia Mungu, naomba Mungu nithibitishe, nithibitishe, si wewe umeniita, nithibitishe mbele ya mtumishi wako huyu ambaye amenikataa na kunigomea na kufanya yote haya. Mimi yote siangalii, mimi nakuangalia wewe ulinituma. Sasa akatuma kutoka kule, akaambiwa acha kila kitu hapa, funga ili kanisa, rudi Arusha. Nina mtumishi wangu mmoja tu aliko madhabahuni. Akamuuliza Mungu, yeye alikuja kushuhudia, alikuja kueleza, akasema, akamwambia Mungu, nina wachungaji wanne. Akamwambia hapana, huna mchungaji. Sasa hizo Mungu ananiambia huku, ananiambia sina mchungaji hapo, wote ni wazinzi. Ananiambia omba, ombe rehema, ombea madhabahu, takasa, osha, simama. Yaani nasikia sauti inaniambia, sauti inaniambia. Basi mimi nikakazana kuomba. Kisha nikamwambia Mungu, sasa si waondoe kama hawafai. Nithibitishe mimi umeniita nikutumikie na umenipa ujumbe wako. Nashindwa kufikisha kwa sababu kwanza anapigwa vita. Na niliposema kuhusu corona umeona nilivyotandikwa. Sasa naomba basi nithibitishe. Kisha nikamwambia Mungu, nikampa vigezo na masharti. Nikamwambia Mungu, wewe uliniambia unasikia na huwa unajibu maombi. Basi naomba hawa watu ambao wanafanya uchafu hapa si wafute. Nifanye kama Gideon. Ulipomtuma Gideon, Gideon alikupa masharti. Akasema ngozi hii iwe umande. Kama kweli wewe ni Mungu uliyeniita. Ikawa umande. Kisha akampa sharti lingine tena. Ikawa kavu. Nikamwambia Mungu nithibitishe hivyo. Wafute hawa watu alafu weka wengine. Yaani ukausha alafu weka umande. Yule mtumishi alipokuja toka Dar es Salaam, kumbe Mungu akamwambia nina mtumishi wangu yuko madhabahuni. Sasa mimi kila siku nawahi kanisani, sijui chochote. Nafika namkuta mtumishi. Kumbe mtumishi kwa madhabahuni amekaa. Kumbe Mungu ashampa ujumbe. Ilipofika Jumapili akasimama. Akasema, na nilikuwa praising team wakati huo. Akasema praising team njoeni. Tukaenda. Akasema wangapi wamewahi?
Kwanza mlipewa muda saa ngapi? Kama saa 2:30. Akasema walioitwa saa 2, waliowahi saa 2:30 wakae upande huu. Ikawa peke yangu kwenye praising team. Peke yangu niliyewahi. Akasema waliochelewa wote wakae upande huu. Haya, nyie wote mliochelewa mkakae kwenye viti kama waumini wa kawaida. Kisha wakaita wachungaji. Waliowahi wakae upande huu. Akabaki kijana mmoja tu ambaye ni mtendakazi. Wengine wote wamechelewa, wakaambiwa wakae kwenye viti. Kwa hiyo siku walifutwa. Wachungaji wote walifutwa. Kisha akawapaka mafuta wachungaji wawili ambao walifanya vyema, ambao walikuwa watenda kazi. Kisha akawasimamisha watendakazi waliowahi wachache, wakasimama. Akanisimamisha mimi, akasema Lydia Michael, simama juu. Kisha akasema mbele ya kanisa zima, jamani, mnamwona huyu mwimbaji praising team yuko peke yake. Siku hiyo akanithibitisha machoni pa watu wote. Akasema Mungu amemwita huyu dada, amenitoa Dar es Salaam, kaniambia nenda, huna wachungaji, kawaondoe wale wachungaji waliokuwa nao wafute, kisha wapake wengine mafuta. Nikawa siamini. Akaniambia utamkuta mtumishi wangu. Nimemkuta huyu binti anawahi kila siku na hajawahi hata siku moja kuchelewa. Huyu binti alishawahi kuniambia njozi yake. Siku hiyo sasa akaisema juujuu. Alishawahi kuniambia njozi yake kwamba Mungu amesema naye. Lakini nilikuwa simwamini kwa sababu nilikuwa sijamwangalia. Nilipomfuatilia kwa ukaribu na Mungu aliponitoa Dar es Salaam, niliyemkuta madhabahuni ni yeye. Kwa hiyo leo ninamsimamisha mbele zenu kwa kumthibitisha kwamba ni mtumishi wa Mungu wa kweli, mwimbaji, na yeye ataimba peke yake leo. Na huyu hawa wachungaji wawili nitakao wapaka mafuta, mmoja ataimba naye, atamuongoza naye ataitika. Tuliongoza ibada tukiwa hawa wawili. Ndipo nilipojua kweli Mungu ananipenda na amenithibitisha machoni pa watu. Nikaanza kujipa moyo sasa. Nguvu ikaanza kuongezeka ndani yangu kwamba nina upendo wa Kristo ambao wa kweli, kwamba amenithibitisha. Ndipo nikachukua maamuzi sasa. Nilikuwa siendagi kwetu kwa sababu nilikuwa namwambiaga Mungu mimi sitaenda kwetu paka, kwa sababu misingi ya kwetu kweli ilikuwa mibovu. Mibovu kwa maana wanaabudu miungu, na niseme mamangu alinizaa alikuwa ni mtu ambaye yuko upande wa pili. Kwa alikuwa anaabudu mizimu na kufanya mambo kama hayo. Japo kuwa baadaye alisema ameokoka, lakini nilikuwa sina imani naye. Lakini nilikuwa baada ya Mungu kunithibitisha machoni pa watu, akaniambia nimeshakuthibitisha sasa, ninataka ufanye agano na mimi, unitumikie, uende kinyume na agano alilofanya mama yako. Yaani magano aliyofanya huko, labda alifanya, mimi sijui magano aliyofanya, lakini najua kwamba alikuwa kinyume na Mungu. Kwa hiyo akaniambia nataka ufanye agano na mimi na nakutuma nyumbani uende ukapatane na mamako, ukakae naye, kisha ukishampatana naye mmesameheana, ukimwomba msamaha, ukitengeneza, muongoze mamako sala ya toba, asije akafa hamjasameheana. Maana mimi nilikimbiaga nyumbani, niliondokaga nyumbani nikaenda kuishi Arusha kwa sababu ya kutokutaka yale mambo ambayo yanaendelea pale. Kwa niseme Mungu labda alikuwa ananitafuta kwa namna hiyo ili anipate. Kwa hiyo nilipofika kwa mamangu nikamwomba msamaha, nikamtengeneza na yeye, nilivyomaliza nikamwambia mama, nikamweleza ukweli, nikamwambia mama, Mungu ameniambia amekusamehe dhambi zako, kwa hiyo nikuongoze sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba, kisha nikatangaza, nikamwambia sasa kuanzia leo, nikawa naiambia anga la nyumbani, nikamwambia kuanzia leo, iwe ni mapepo, iwe ni mizimu, iwe ni korokoro zote mliofanya agano na mama yangu, au mnamfuatilia kwa namna yote, au mna agano naye kwa jinsi yoyote, leo ninatangaza Bwana amenituma, amemsamehe. Tena nikasimamia neno, nikasema kama ilivyoandikwa neno alilonipa Bwana, Yeremia 33 mstari wa 6 na kuendelea. Bwana ameniambia, ambayo kwayo ukisoma kwenye neno lile kuna sehemu inasema kwa hayo maovu Na kwa huo uovu wao na kwa makosa yao walinitenda uovu, lakini nimeyafuta sasa, nimeyaondoa.
Amen.
Mahali hapa patakuwa tena, nikatangaza nikasema, mahali hapa patakuwa patatoka wachungaji na kondoo watalaza mahali hapa, watatoa yani kule kulaza kondoo, yani maana yake watazaliwa watoto wachungaji na watatokea waumini pale. Kwa mimi nikaamini lile neno, nikalishika na nikalisema mbele ya mamangu na nikatamka. Sasa baadhi ya ndugu zangu walikuwa wa mbalimbali ambao walikuwa wanamjua mamangu vizuri. Kuna mmoja alisikia akasema, haiwezekani, we ni nani unamtamkia mamako wakati mamako tunamfahamu ni mtu ambaye tunamjua ni mwovu na nini. Nikasema hayo ni ya kwenu, mimi nimesema na nimetamka na ni Mungu katamka, si mimi. Haya maneno ni ya Mungu. Basi nikawa nimemaliza hilo jalada, nikakaa na mamangu kama wiki moja. Baada ya pale nikaondoka, nilikaa naye mamangu, nikaongea naye sana. Nilivyomaliza yale ambayo Mungu amenituma nikaondoka. Nilivyoondoka mamangu haikupita mwezi mmoja akawa amefariki. Alipofariki, kwa hiyo mimi nikawa ninajua nimeshamaliza na mamangu na nikaamini kwamba nimeshafanya. Na siku naenda kumzika mama yangu, Mungu akanisemesha usiku, akaniambia usiende mpaka umenitolea sadaka ya kufanya agano na mimi, na ufanye agano la siri, asijue mtu yote. Leo naeleza kwa sababu haya yameshapita na nishakuwa mtumishi, ni kwa sababu ni Mungu aliniambia nifanye agano naye. Nikatoa sadaka sirini, hakuna aliyeniona niliingia kanisani. Hata mtoto wangu nilimwambia nisubiri nje. Nilikuwa nimeshavaa nguo za kusafiri kwenda kumzika mamangu na nimebeba zile, kuna zile sada nani rambi rambi watu walinipa kazini, tunakuwa kuna ile rambi rambi watu wanakupa pole, na pesa zangu binafsi. Ilikuwa fungu kubwa, lakini Mungu alitaka nitoe zote. Yaani alitaka nibakize tu labda hela njiani tu na nauli. Kukabidi niingie kanisani peke yangu, hakuna aliyenijua. Nikafanya agano na Mungu kwa maneno yale nilielekeza jinsi anavyotaka. Nilivyomaliza nikahakikisha hakuna aliyeniona hata mmoja, maana watoto niliambiwa nitangulie stendi, hakuna aliyeniona, hata mtumishi yote hakuniona. Nikatoka nikaondoka zangu. Kitendo hicho kilimfurahisha sana Mungu. Nilipofika nyumbani akanitumia tena, akasema kwa sababu umenitii. Akanionyesha wale ndugu zangu wote, akaniambia hili jeshi lote hata siku moja usiliache, nitakudai siku zote. Utakuwa unaombea, utahakikisha kila anayepita mahali fulani unawashauri, unawaambia waokoke. Yaani hakikisha kwamba ile neno la Mungu hata kama ufika kwao, ndio nimefika kwa kupitia maombi. Kwa mpaka leo ninavyoongea hivi ninawaombea ndugu zangu, hata japo wao hawajui, na mzigo nao, na hata nikiongea hivi nasikia kulia machozi sababu nimepewa mzigo. Na siku hiyo tunazika, nakumbuka nilikuwa natembea nyuma, akaniambia, nikasikia sauti kabisa inaniambia nenda. Wakati jeneza lapelekwa, kakangu alikuwa mbele yangu, akaniambia kaa nyuma ya kakako uwe ndiye mlinzi, ule upako uliokuwa nao utamlinda kakako mbele, kuna mtego mbele kwenye kaburi la mamangu. This is true story. Hii sio kitu cha kubahatisha, nasema leo kwa sababu ili watu wajifunze kitu. Wakati naenda kumzika mama yangu, aliponiambia hivyo nilikaa nyuma ya kaka yangu, mimi na watoto wangu wale wawili. Nitaelezea baadaye kwa nini wale watoto wawili huwa niko nao hata sasa natembea nao. Basi nikaenda nao. Wakati nafika sasa kaburi hili hapa mbele yangu, kasikia sauti inaniambia toka sasa hapo. Ilikuwa inanikosti kwa sababu nitatokaje nisiende kutupa udongo kwenye kaburi la mama. Akaniambia unaona nini mbele yako? Nikamwambia naona watu wawili wako pale kaburini. Mmoja ameshika beleshi, mwingine amekaa anashika maiki kutangaza. Akaniambia kati ya hawa wawili unaowaona, mmoja ni adui na kuna mtego wa mauti kwako, lakini nakuomba ondoka hapo, toka. Nikaa najiuliza, nimeshika picha ya mamangu. Yaani hii story ninayoongea, ndugu yangu anayenisikia leo hii hapa navotoa ushuhuda, ni kweli kabisa atashangaa. Kwanza atakumbuka jinsi nilivyofanya na walivyonikasirikia. Nilishika ile picha ya mama, lakini nikasikia sauti inasema mpe mtu yoyote anayekwenda pale apeleke kwa kakako. Nikampa mtu yoyote anayeenda pale, nikatoa haraka. Kisha nikamwambia toka haraka. Nikatoka haraka, nikasogea kidogo distance, lakini sikuwa nimekaa mbali sana. Akaniambia toka tena, sogea zaidi.
Nikakaa mbali, nikamtii Mungu. Maana akaniambia pale kuna mtego wa mauti ambao umetegwa kwa ajili yako. Kwa sababu kama unakumbuka, akanionyesha yule mtu aliyoko pale ni mtu ambaye aliishi na mimi utotoni mpaka ukubwani, mamangu alimlelea. Alikuwa kwetu, lakini alikuwa adui wa mamangu, alikuwa anajaribu kumpiga mamangu hata kwa jiwe anabeba nini. Kwa hiyo mimi wakati ule nilikuwa mdogo, sikuelewa sana. Kwa hiyo Mungu alivyonikumbusha akaniambia, unakumbuka huyu alikuwa anafanya nini? Nikakumbuka, akaniambia basi toka hapo. Nilipotii hivyo, hamwezi kuamini kitu kilichotokea. Katika kutii kwangu niliokoa maisha yangu. Na kweli ilikuwa imetegwa mtego wa mauti. Siku hiyo hiyo usiku, wakati tumezika, tumemaliza, tumekaa kikao cha kile baada ya mazishi tunakuaga na kikao cha familia. Tulikuwa tumekaa kwenye kikao cha familia, kakangu sasa akijiandaa sana, hoja moja hapo ikiwa ni juu yangu kwa sababu ya kutokumzika mamangu, kutupa ule udongo. Maana sasa nimeenda kinyume na wenzangu na kutokupeleka mashada. Mmoja hapo ilikuwa ni mimi. Kwa ndugu zangu wengine ambao walikuwa wananipenda wakaanza kuniambia sasa jiandae, sijui utaeleza nini, maana umefanya kitu ambacho ni kinyume na wenzako. Lakini moyoni nilikuwa naambia Mungu nisaidie. Nisaidie maana mimi sielewi, mimi nikufuata wewe. Wakati tunajiandaa na kikao, tumeanza kikao kimeanza tu hivi, tukasikia mtu akigonga mlango. Akasema I say, kakangu anaitwa wanamuitaga Joseph, akasema I say Joseph, tunakupigia simu upokei, hebu angalia simu yako. Akaangalia simu kweli, akaona missed call. Akasema kuna ndugu yako yule mtoto wa baba yako mdogo alikuwa mwenyekiti wa yani alikuwa yeye ndo anaendesha ile issue nzima ya mazishi. Akasema mpata ajali, ameanguka na gari, gari imemlalia, kaumia vibaya. Yaani fanya ufanyalo umkimbize hospitali. Lakini kwa sasa ameshafikishwa hospitali ya Katesh. Maana alikuwa Sekenke, mlima Sekenke kule. Wanaita sijui wapi pale. Kuna sehemu moja ambayo ukipita Katesh kuna mlima. Sio unaitwaje Sekenke nafikiri, sio ni Sekenke. Kuna sehemu moja ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo akawa amepinduka na hiyo gari yake. Alikuwa ameenda mashambani. Kusikia vile nikakumbuka ndiye aliyekuwa amesimama, ndiye nilikuwa nimeonyeshwa mimi. Yuko pale kaburini, ambaye alikuwa ameshika mic na pembeni yake ndio alikuwepo adui. Kwa hiyo lile lilikuwa linipate mimi ndio lilimpata yeye. Ina maana mimi ningeenda kuzika pale, maana kilikuwa ananisubiri mimi. Lakini kwa sababu alikunipata likampata mtu mwingine. Nikasikia sauti inaniambia ingia kwenye maombi. Kwa nilikupa kazi ya kuokoa ndugu zako, omba. Omba ili asife. Mimi nilikuwa busy naomba. Wenzangu walisupport kuimba kuomba, lakini unakumbuka kwamba watu wengi hawajapewa mzigo. Kwa hiyo wao walikuwa wanaomba kawaida, alafu wakaniacha peke yangu. Mimi nikabaki peke yangu. Watu wako na haha kusikia mwenzao ana hali mbaya. Nikaingia kwenye maombi nikaomba. Kutoka pale niliomba sana, niliomba, naomba Mungu, muokoe Mungu, niniambia utawaacha ndugu zangu, utawaokoa. Nilikuwa namlilia Mungu na msii. Kisha namshukuru Mungu. Baada ya pale ikaja habari njema usiku ule kwamba wamemfikisha hospitali na wanampitisha asubuhi kwenda, hali yake sio mbaya, na asubuhi wanampitisha kwenda Arusha Seliani. Kwa hiyo walimkimbiza asubuhi akapita pale, tulikuwa kwenye kikao kingine tena. Wakati tulikuwa kwenye kikao kakaangu na akawa yuko busy. Kwa hiyo hawakupata nafasi hata kunihoji maswali. Hakuna aliyepata nafasi kunihoji mimi maswali kwa nini sikuzika. Kwa hiyo mpaka leo hata hakuna aliyejua kwa nini. Au kwa nini, kwa sababu gani mpaka sijaweka mashahada. Hawakuelewa. Na tulipokuwa kwenye kile kikao cha asubuhi, ndo kakangu akawa ameitwa ampeleke yule mgonjwa, akamkimbiza Seliani. Lakini kabla hajaondoka, kikao kilikaa kidogo muda mfupi tu, ndipo akaniuliza maswali kwamba kila mtu ajieleze ilikuwaje na mama. Nikaelezea mimi nimeshasameheana na mama, tuko vizuri na mpaka amekufa niko naye vizuri. Wengine hawakunielewa, wengine hawakuniamini, wengine walielewa. Waliona Mungu alielewa kwamba nilichofanya ni nini. Kwa hiyo hapo sasa nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, watizame hawa ndugu zako wote. Nikawatupia macho, akasema hawa nimekupa ili waombee. Sawa na neno. Akasema tazama yaja wakati nitakapolitimiza neno lile jema nililokuahidi. Ukisoma kwenye Yeremia 33 mstari wa 14, hilo neno ndilo hapo.
Na ndo ahadi ya Bwana alinipa. Ameniahidi kwamba, kaniambia, tazama yaja wakati nitakapolitimiliza neno lile nililokuahidi, lile ambalo nimekuambia, lile ambalo nilikuambia kwamba ndugu zako hawatapotea. Hapa patajengwa makanisa yangu, watatoka wachungaji hapa, watatoka waumini, patatuama, yani watakaa kondoo wangu. Kondoo mnafahamu kwamba ni waumini, kondoo ni wale watoto wa Mungu. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyoniambia. Na baada ya pale sikuweza kurudi nyumbani, lakini ninaamini kwamba na nawaombea siku zote niko hivyo. Kwa hiyo nikirudi kwa upande wa pili, kwa upande wa utumishi, Mungu aliponituma kwa habari ya waimbaji,
Kabla hujaenda kwenye upande wa habari ya waimbaji, umetuambia kwamba utatueleza kwa nini watoto wako wawili unatembea nao.
ninatembea na wale watoto wawili kwa sababu ya zile siku tatu nilizokesha peke yangu. Zile siku tatu nilizokesha peke yangu, usiku ule kulipokaribia kukucha, Bwana akaniambia hivi. Sikia sauti kabisa inanisemesha. Kwa kuwa umenionyesha upendo na hukuwathamini watoto wako kuliko mimi. Akaniambia hao watoto wako wawili nitawafanya kwa majina duniani, nitawainua kwa watumishi wangu.
Amen.
Na siku moja ili kulithibitisha hili neno, yani kila nikikumbuka hili nasikia kulia ndani yangu, maana Mungu alinionyesha upendo wa ajabu sana. Kwa mara nyingine Yesu alinitokeaga, lakini alinitokea kwa namna ya ajabu sana. Wakati corona inarudi kwa mara ya pili ile 2021, kuacha 2020 ambayo nilikesha usiku wa manane siku tatu, ilikuja tena mwaka 2021 ambayo ndio ilikuja kumchukua na rais wetu. Ilikuja sijui wakati ule sasa, wakati kwenye msukosuko ule, afu na ikatokea na tatizo kubwa la taifa. Nikiwa nakumbuka nilikuwa niko nyumbani, nilishikwa na homa ya ghafla. Homa ambayo haieleweki from nowhere. Nikaumwa tu. Lakini kumbe ilikuwa ni Mungu alikuwa anatafuta jinsi ya kuongea na mimi, nilikuwa yani kama vile alikuwa ananitafuta ni aongee na mimi, lakini nilikuwa simpi nafasi. Siku hiyo nimetoka kanisani, nimeshika mic, nimeimba, nimeongoza sifa. Nimeweka tu ile mic hivi chini, homa ikanishika. Hadi nikajiuliza, mimi nimetoka kuhudumia, ni watu wamefunguliwa. Kwa nini nimeumwa kutoka kanisani? Basi nikaenda nyumbani, nikaenda kazini siku ya pili yake Jumatatu. Lakini nimeshikwa na homa, nikaenda hospitali, nikapewa ID, nikawa niko nyumbani siku tatu. Wakati nikiwa naugua nyumbani, nimelala, kabla siku hiyo sasa naumwa, ndo nimefika kazini, ndo nichukue sick sheet niende hospitali. Kabla sijaondoka, kaja kijana ambaye hana mazoea na mimi, kaniletea neno. Mungu amekwambia kwa mjengee. Kanipa neno kutoka kwenye Hagai 1, kama sikosei, Hagai 1:9, ambaye inaeleza nendeni milimani mkate miti mkanijengee nyumba yangu.
Kata miti.
Mbona nyie mnajithamini zaidi mkajenga nyumba zenu mkaweka mambo yenu vizuri kuliko mimi? Neno lile lilivyokuja kwangu likoje kama mshindo. Nikamuuliza ile kaka mara mbili mbili, imekuwaje leo niletee neno we hata ambaye utaokoka? Akasema nakujua wewe unampenda Mungu. Nimejisikia tu nikuletee hili neno tu. Akasema nisikia sauti tu na niambia nikuletee hili neno. Basi alivyoniletea mimi nikalichukua kwa uzito. Kwa sababu mtumishi aliyeko kanisani kwangu, yule babangu wa kiroho, alikuwa yuko kwenye harakati za kujenga kanisa. Alikuwa anahamisha kanisa kutoka mahali pale alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikachukua kwa mzigo, sababu kuna kazi ya Mungu ambayo iko mbele yangu. Na kuna michango ambayo tumeahidi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikachukulia kama mzigo. Kwa nini Mungu ananiambia hivi? Kwa nini anitumie mtu? Nikaenda nikalia sana. Nilivyoenda sasa hospitali nikarudi nyumbani, nikawa nalia, namlilia Mungu, kwa nini umenitumia mtu? Unatakaje nikamjenge? Nikampigia simu yule mtumishi. Nikamwambia sijaelewa, kuna mtu ameniletea neno. Hili neno sijaelewa kwa nini ameniletea hili neno. Na limeniumiza sana moyo wangu. Akaniambia wewe zingatia tu michango yako ulioahidi kuhusu ujenzi wa kanisa.
Uniletee. Nikamwambia au Mungu anataka nitumie nguvu zangu nije kubeba matofali, au Mungu anataka nibebe mchanga, au yani nitumie nguvu zangu nije mwenyewe. Akasema hapana, maana mtumishi toka Mungu alivyonisemesha alinitengaga.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.